Maandamano dhidi ya serikali nchini Iran yakifikia siku yake ya 12 hivi sasa, video na picha mbalimbali zikiendelea kusambazwa kwenye mitandao ya kijamii ambazo zimethibitishwa zikionyesha waandamanaji huko magharibi mwa Iran wakipandisha bendera ya kifalme ya Simba na Jua, bendera ya kabla ya mapinduzi ya Kiislamu mwaka 1979, alama iliyotajwa kuhusishwa na utawala wa kifalme na upinzani dhidi ya Jamhuri ya Kiislamu. Katika jiji la Toronto pia Canada, mamia wa Iran wa Canada walikusanyika kwa maandamano ya mshikamano wakipandisha pia bendera ya Simba na Jua na kusema maneno ya kumtaka Rais Donald Trump kutimiza ahadi yake ya kuingilia kijeshi Iran ikiwa vikosi vya Iran vitaendelea kutumia nguvu kubwa dhidi ya waandamanaji. Rais Trump amekuwa akinukuliwa kusema mara kwa mara kwamba Marekani ipo tayari kama waandamanaji watakumbana na ukandamizaji mkali, jambo ambalo limezua lawama kali kutoka Tehran ambalo linatuhumu Washington kwa kuchochea machafuko nchini Iran. Bado upatikanaji wa intaneti unakabiliwa na vikwazo vikali kote nchini Iran na kufanya juhudi za kuthibitisha kiwango cha maandamano kuwa vigumu. Mimi ni Regina Baltazari, hizi ni ripoti kimataifa.
President of the USA, Mr. President Trump, as you promised, regime already started cracking down the protests. They already murdered more than 50 freedom fighters on the street and hundreds detained already. So we want your intervention. We want your help.